Nataka nikaweze kufundisha kuhusu msalaba huu.
And according to the world,
Na kulingana na dunia,
when you see a cross,
unapoona mchoro wa msalaba inamaanisha kanisa.
it means a church. This is the mind of many people.
Hii ndio akili na wazo la watu wengi.
But even Satan is using this cross.
Lakini hata shetani anatumia huu msalaba.
Even the thieves, they are using this cross.
Hata wezi wanatumia huu msalaba.
Even the prostitutes, they are using this cross.
Hata makahaba wanatumia huu msalaba.
I want to talk about this cross.
Nataka kuongea kuhusu huu msalaba.
That this cross, according to Luke chapter 9,
Ya kwamba huu msalaba, kulingana na Luka 9
verse 23,
mstari wake wa 23,
Jesus said to them,
Yesu akawaambia,
whoever wants to follow me
yeyote ambaye anataka kunifuata lazima
must take up with his cross
abebe msalaba wake
every day and follow me.
kila siku Na kunifuata.
The word must,
Neno lazima,
take up his cross.
Ubebe msalaba wake.
It was not this cross.
Haukuwa huu mchoro wa msalaba huu.
Because the cross Jesus was talking about,
kwa sababu msalaba ambao Yesu alikuwa anaongea kuhusu,
it was not the cross many people know in this world.
Haukuwa msalaba ambao watu wengi wanajua duniani hii.
The cross that Jesus was talking about,
Msalaba ambao Yesu alikuwa anaongea kuhusu, alisema,
he said, whoever wants to follow me
yeyote ambaye anataka kunifuata
must take up his cross.
Lazima aubebe msalaba wake.
Now that cross is a gospel school.
Basi huo msalaba Ni shule ya Injili.
It's a training of gospel.
Ni mafundisho ya Injili.
And it is cost.
Na gharama yake.
It is cost.
Gharama yake.
That was the cross that Jesus was talking about.
Huo ndio ulikuwa msalaba ambao Yesu alikuwa anaongea kuhusu.
But today, people, they think it's a wooden cross
Lakini leo watu wanadhani ya kwamba ni msalaba wa mbao ama msalaba wa chuma
or metallic cross or something that is in a cross.
ama chochote ambacho kiko kama msalaba.
That one was not what Jesus was talking about.
Hiyo sio kitu ambacho Yesu alikuwa anaongea kuhusu.
Jesus was telling the people, if you have decided to follow me,
Yesu alikuwa anaambia watu, kama umeamua kunifuata,
then be ready for my cost.
Basi kuwa tayari kwa ajili ya gharama yangu.
That's why Jesus said, anyone who wants to follow me
Na ndio maana Yesu alisema, yeyote ambaye anataka kunifuata
and is not ready for my cause
na hayuko tayari kwa gharama yangu
is not worthy to be my disciple.
Huyo mtu hafai katika ufalme wangu.
Even if you are a pastor, you are a disciple, but you are not ready for the cause of the gospel, you are not ready for salvation.
Hata kama wewe ni mchungaji, wewe ni mtume, na hauko tayari kwa ajili ya gharama ya Injili, Wewe hauko tayari kwa wokovu.
What proves that you are ready for salvation?
Kile ambacho kinafanya tuelewe kwamba uko tayari, Ni gharama yake.
It is a cost. And that cost was what Jesus was meaning.
Na huo gharama Ndio kile Yesu alikuwa anamaanisha.
And when you see any wooden cross,
Na unapoona mchongo wa mbao ya msalaba, Haimaanishi Kristo Yesu.
it doesn't mean Jesus. It doesn't mean anything in the gospel.
Haimaanishi chochote katika Injili.
What it means to the people who are in the spirit, it is the training of the gospel.
Kile ambacho kinamaanisha kwa watu ambao wako katika kiroho, Ni shule ya Injili Na gharama yake.
And it is cost. That is the cross Jesus was talking.
Hiyo ndio msalaba ambayo Yesu alikuwa anaongea kuhusu.
And the people came with their own understanding
Na leo wakakuja na kuelewa kwao na watu wakasema
and they said, it is this symbol of metallic wood.
Ya kwamba ni ishara ya mbao ambao umechongwa.
So people are carrying this wood.
Kwa hivyo leo hii watu wanabeba mchongo wa mbao,
People are carrying this metal,
watu wanabeba chuma wakidhani ya kwamba huo ndio kile Yesu alikuwa anamaanisha.
thinking that that was what Jesus was meaning. That's why you see some foolish believers
Ndio maana unapata waumini wapumbavu
with this wooden or metallic cross,
wakitembea na mchongo wa mbao ama wa chuma ikiwa mzito sana, wakitembea katika nini ya Easter, wakisema
heavy, in the Easter, say, we are following the footsteps of Jesus.
ya kwamba tunafuata nyayo za Kristo Yesu.
Jesus did not commission anyone to carry any wooden cross.
Yesu hakuamrisha mtu yeyote kutembea na kumfuata na mbao.
Jesus did not commission anyone to carry any symbol in order for that person to worship.
Mungu ama Yesu hakuamrisha kiumbe yeyote hapa duniani kutembea na Mchoro wa mbao kwa ajili ya kumwabudu.
If you see people with the symbols
Ukiona watu na ishara ndio wakaweze kuabudu, mpendwa, nakuambia
for them to worship, my friend, I'm telling you, these people, they are demonic.
hao watu ni watu wa kishetani.
If you are ready to join the school,
Kama uko tayari kwa ajili ya kuingia shule, uko tayari kwa ajili ya gharama zake.
you are ready for this course. If they say at the school, reporting time is 6:30,
Wakisema pale shuleni masaa ya kuingia ni saa 1:30,
because you agree to join the school,
kwa sababu ulikubali kuingia katika hiyo shule, hiyo ndio masaa ambayo utakuwa unaingia shuleni.
that's the time we report. The school cannot change because of your timing.
Shule haitabadilika kwa sababu ya masaa yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And the people, they obey it.
Na watu wanatii.
Now, for example, if you want to join an army,
Sasa kwa mfano, ukitaka kuingia katika kikundi cha wanajeshi, kuna viwango ambavyo vimewekwa mahali pale,
there are standards that have been put. And these standards, they cannot be lowered because of you.
na hivi viwango haviwezi shushwa kwa sababu yako.
And you know very, very well about the army.
Na unaelewa vizuri mambo ya army
The most toughest training in the world,
ya kwamba training ngumu sana hii dunia ni ile ya wanajeshi,
it's the army training. People who are Navy army
wale ambao ni wanamaji ama wale wa maji.
or marine. If you follow the training of army, my friend,
Ukifuata ile training ya wanajeshi,
it is not a joke.
ile sio mchezo.
Even the training of Taekwondo,
Hata wale wa taekwondo sio mchezo.
it is not a joke. You have seen people devoted to this training,
Tumeona watu ambao walijitolea kwa ajili ya hiyo kazi na walifaulu.
and they have succeeded in 3 months, in 6 months, people have qualified.
Baada ya miezi 3, baada ya miezi 6, watu wamehitimu.
You are in the church 5 years, just sitting there doing nothing,
Wewe uko kanisani miaka 5, wewe uko hapo tu unachemsha tu bench kila siku.
just counting the children of a pastor.
Wewe unahesabu watoto wa mchungaji. Ala,
It cannot happen where we are.
haiwezi fanyika mahali tuko.
6 months, someone has qualified to be an army.
Miezi 6 mtu amehitimu kuwa mwanajeshi, anaweza tumwa Israeli ili akaweze kukabiliana na vikundi haramu.
He can be sent to Israel to deal with the terrorists. And you are in Christianity 3 years.
Lakini wewe uko katika wokovu miaka 3, wewe ni bure.
You are nothing. It will not happen where we are.
Haitafanyika mahali tuko.
Understand that one.
Elewa hiyo vizuri.
So if the people, they are ready for that toughest training,
Kwa hivyo kama watu wako tayari kwa ajili ya training ngumu kama hiyo,
and some of them, they die in that training,
na watu wengine wanakufa katika hiyo hali ya maandalizi,
and you still hear people joining that training.
na unapata tu bado watu wanajiunga na hicho kikundi, na hapa katika Injili
And here in the gospel, you want us to lower the standard of the gospel.
unataka tushushe kiwango ya Injili.
I want to assure any authority in this world
Nataka kuhakikishia uongozi wowote hapa duniani
that this group called Believe and Obey,
ya kwamba hiki kikundi cha kuamini na kutii
we are not going to lower any standard of Jesus.
hatutashusha kiwango yote ya Injili.
The way the army have not lowered their standards,
Jinsi wanajeshi hawajawahi shusha kiwango yao,
the way schools have not lowered their standards,
jinsi shule pia haijawahi shusha kiwango yao,
the way governments have not lowered their standards,
jinsi serikali pia haijawahi shusha kiwango yao,
and some circles have not lowered their standards.
na viwango na vikundi vingine pia havijawahi shusha viwango vyao.
My friend, we are going to be number one.
Mpendwa, tutakuwa nambari 1.
And that training of ours,
Na hiyo maandalizi yetu hiyo, hakuna mtu ambaye anakufa.
no one is dying. And in the training of an army,
Lakini maandalizi ya wanajeshi, wale wa taekwondo watu wanakufa.
in the training of Taekwondo, people, they die. In the training of Boko Haram,
Katika kikundi cha Boko Haram watu wanakufa.
people, they die. But as here, our training is free.
Lakini hapa sisi maandalizi yetu ni bure tu.
There's nothing we are being charged.
Hakuna kitu ambacho utaitishwa.
It's you to believe and to obey what you have received.
Ni wewe kuamini na kutii na kufuata kile ambacho umepata.
That is all.
Hiyo ni yote.
So there are something I have been checking in this world.
Kwa hivyo kuna kitu nimekuwa nikitazama katika dunia.
People, they are very sensitive to world matters.
Watu wanashughulikia sana mambo ya kidunia, lakini inapokuja kwa Injili wanaanza kujidanganya, wanaanza kujipambaza,
But when it comes to gospel, they start fooling themselves. They start fooling themselves. They pretend as if they don't know what is happening.
wanajifanya ni kama hawaelewi kile ambacho kinafanyika.
Now a time has come.
Sasa wakati umefika.
Any believer worldwide, if you have been joking with the Christianity,
Muumini yeyote dunia mzima, kama umekuwa ukicheza na Injili,
anyone who has been joking with the gospel of Jesus,
yeyote ambaye amekuwa akileta mzaha na Injili ya Kristo Yesu, nataka kuhakikishia huyo mtu mahali popote alipo, huo wakati umefika mwisho.
I want to assure that the person, everywhere he is, that time has come to an end. We cannot allow schools to be number one,
Hatuwezi ruhusu ya kwamba shule ikuwe nambari moja,
companies to be number one,
makampuni yawe namba moja,
individual people to be number one,
watu wa dunia wawe namba moja
and Jesus is not number one.
na Yesu asiwe namba moja. Kwa nini?
My friend, I want to assure you, this one is a must.
Mpendwa, nataka kukuhakikishia hii ni lazima kwa uongozi wowote,
To any authority, any creature who is in this earth,
kila kiumbe ambako chini ya jua,
that Jesus must be number one.
ya kwamba Yesu Kristo lazima awe nambari moja, na hapo hakuna mjadala, ni wewe uamini ama uache.
And there we are not negotiating. It is you to believe or not. We are not giving room for negotiation.
Hatujapeana nafasi kwa ajili ya mjadala,
The way armies are not giving room for negotiation.
jinsi wanajeshi hawajapeana ruhusa ya mjadala, na hata sisi itakuwa mbaya zaidi.
And even us, it's going to be much worse here. Gospel must be number one.
Injili lazima iwe nambari moja.
So Jesus said, anyone who wants to follow me must accept my training
Yesu akasema, yeyote ambaye anataka kunifuata lazima kubali maandalizi yangu na kunifuata usiku na mchana.
and follow me daily. People that are accepting the training of the school
Watu wanakubali maandalizi ya shule na biashara zao.
and even their business. People that are going international for the training
Watu wanaenda katika mataifa kwa ajili ya masomo,
and the training that is leading them to hell.
na ni masomo ambayo inaelekeza kuzimu.
But when you give them the training of Jesus,
Lakini ukiwapatia maandalizi ya Kristo Yesu, wanaanza kuleta mjadala, wanalalamika ukisema, ukianza kujifanya namna hii, wewe tutapoteza waumini.
then they start bargaining. They tell you, if you start behaving like this one, you are going to lose believers. If you are going, you just go, because you are not purposed to be in this group.
Kama unaenda, wewe enda tu, kwa sababu hauna faida kwa ajili ya kuwa katika hiki kikundi.
But if Jesus said you will be here,
Lakini kama Yesu alisema utakuwa hapa,
even everything is there will be extra hot,
hata kama mambo yatachemuka zaidi, wewe utakuwa hapa, utakuwa hapa kwa sababu uliitwa uwe hapa.
you will be here. Because you are called to be here. But if you came with your own understanding, if you came following bread, milk, and honey, my friend, I have to assure you, it doesn't matter how many years you will be here,
Kama ulikuja na akili zako, kama ulikuja ukifuata mkate na maziwa na asali, rafiki yangu, lazima nikuhakikishie, haijalishi miaka ngapi utachukua ukiwa hapa, wewe utakaa kando.
you will have to be stay aside. Here we are not after bread.
Hapa hatuko kwa ajili ya mikate, hatuko kwa ajili ya asali, kwa sababu haya yote yanatufuata hapa.
We are not after honey. Because these things are following us. Here we are to ensure
Tuko hapa kuhakikisha
that the people, they do what is right.
watu wafanye kile ambacho ni cha haki.
That is our calling.
Hiyo ndio mwito wetu, ni kuhakikisha chochote kinaenda vizuri kulingana na Kristo Yesu.
It is to ensure everything goes well according to Jesus. Now, my question.
Sasa swali yangu ni je,
This cross that the Catholic are carrying,
hii msalaba ambao Wakatoliki wanabeba,
this cross I am seeing some of the believers carrying, walking with it in Easter.
huu msalaba ambao naona watu wengi wanatembea nao kwa shingo zao,
Even the prostitute
hata msherati kahaba amesimama akingoja mwanaume na huo msalaba.
is standing with that cross. Even a devil worshipper singing,
Hata yule anayeabudu sanamu, anayeabudu shetani, anatembea naye akiimba.
wearing that cross in the neck, singing. You want to tell me that is the cross Jesus was talking about?
Unataka kuniambia huyo ndio msalaba ambao Yesu alikuwa anaongea kuhusu?
Anyone who is walking with a wooden cross,
Yeyote ambaye anatembea na mchongo wa mbao,
that the person is the devil himself.
huyo mtu ni shetani mwenyewe, kwa sababu Yesu yuko ndani mwetu na hakuna chochote ambaye inaweza shinda Yesu.
Because Jesus is in us. And there is nothing that can defeat Jesus. That I have to use this cross.
Ya kwamba lazima nitumie msalaba.
So when the thieves, they come to attack me at night,
Kwa hivyo wezi wakikuja kuniangamiza usiku, ati msalaba, mchongo wa msalaba itanisaidia.
this cross, it will help me. We have seen even some people, they kiss that cross.
Tumeona hata wengine wanaibusu ule mchongo wa msalaba.
Some of them, they keep on even wearing it on the waist.
Wengine hata wanaifunga viunoni mwao.
My friend, I want to tell you, that cross you are seeing in this world,
Rafiki yangu, nataka kukuambia huo msalaba ambao unaona katika hii dunia haiwakilishi Kristo Yesu mahali popote.
it does not represent Jesus. Because yeah, I have told you, even sinners, they are using that cross.
Kwa sababu nimekuambia hata watenda dhambi wanaitumia hata kufanya mambo yaharibike zaidi.
Even to make the matter worse, even the sorcerers
Hata waganga na wachawi katika nyumba zao utapata wameweka hapo mchongo wa msalaba.
in their house, you will see them with that cross. And then you want to tell me that is the cross Jesus was talking about.
Alafu nataka kuniambia ya kwamba huo ndio msalaba Yesu alikuwa anaongea kuhusu.
It is about the revelation of the word.
Ni ufunuo wa kidunia.
So Jesus said, the cost of following him, that one was the cross.
Kwa hivyo Yesu alisema gharama ya kunifuata, Huo ndio ulikuwa msalaba.
You have to be ready to be trained
Unafaa kuwa tayari ukaweze kufundishwa na Yesu Kristo ili ukaweze kuhitimu na ukaweze kumwakilisha.
by Jesus so that you can qualify and represent him. That's why these brothers called Meshach,
Hiyo ndio sababu hawa mandugu Shadrach, Meshach na Abednego wanapitia katikati ya moto.
passing in the fire, that one was a training.
Hiyo ilikuwa ni somo na mafundisho.
Stephen, to be stoned up to death,
Na Stefano pigwa na mawe mpaka akufe.
it is a training.
Hiyo ilikuwa ni somo.
But you are here.
Na wewe uko hapa, hutaki kupitia katikati ya moto, hutaki kupigwa mawe,
You don't want to pass in the fire. You don't want to be stoned. You don't want even to be slaughtered.
hutaki hata wewe uchinjwe.
But at school, all the cost of that school, you are ready.
Lakini shuleni, gharama zote za shule umekubali na uko tayari.
If you join Freemason, they tell you, give us your mother.
Ukiingia katika kikundi cha Freemason, wanakuambia ya kwamba tupatie mama yako, hiyo gharama uko tayari.
That cost, you are ready. If they tell you, give us your children, they are ready.
Wakikwambia tupatie watoto wako, wako tayari.
But when it comes to the church, and we start explaining to you about the truth of the gospel,
Lakini inapokuja kanisani na tunaanza kukueleza ukweli wa neno, unaanza kusema ya kwamba watu wameanza kubadilisha neno.
then you start saying, these people that are diverting the name. No, we are not diverting.
Hatujabadilisha neno.
The gospel of Jesus, it was not matching the gospel of the Pharisees.
Injili ya Kristo Yesu haikuwa inaambatana na injili ya Mafarisayo.
If you are here and you want us to operate the way that you know the church of this world is operating,
Kama uko hapa unataka tufanye jinsi watu wa dunia wanafanya,
my friend, you are completely out of this mission.
rafiki yangu, uko kando na uko nje ya haya maono.
Here, we are not operating the way the world is operating.
Hapa hatutafanya jinsi dunia inafanya.
Mark that one.
Elewa hiyo na ushike zaidi.
Don't come here and tell us in another denomination, this is how things they operate.
Usikuje hapa utuambie ya kwamba katika dini fulani mambo huwa hufanywa namna hii.
You join them.
Wewe ungana nao.
Once you join here, allow Jesus
Unapojiunga nasi hapa, wewe kubali pea Yesu ruhusa akaweza kukuongoza katika kila jambo.
to lead you in everything. You cannot join here and want to lead Jesus here.
Huwezi jiunga hapa alafu ukaweze kuongoza Kristo Yesu, maybe katika dini nyingine, kwa sababu hapa mwajiri wetu ni Yesu Kristo.
Maybe in another denomination. Because Jesus is our boss. Even in the world now, I've never seen someone leading the boss.
Hata kwa dunia leo hii sijawahi ona mtu akiongoza mwajiri wake.
Even if the boss is misleading the people,
Hata kama mwajiri anaelekeza watu vibaya, utasikia kwamba mwajiri ni wa haki kila wakati,
you hear the boss is always right. And the people, they follow this nonsense.
na watu wanafuata huo ujinga na wanataka kukuja mahali hapa ili ukaweze kuongoza Yesu.
And you want to come here and to lead Jesus. My friend, find another denomination.
Rafiki yangu, tafuta dini nyingine ujiunge nao.
Once you join here, surrender your mind.
Unapojiunga hapa, acha akili zako zote chini.
If you come here and you want to use your mind, there are so many denominations you can go and use your mind.
Unapokuja hapa na unataka kutumia akili yako, kuna dini mingi hapa nje unaweza enda utumie akili zako.
There are so many groups you can join and use your mind.
Kuna vikundi vingi kule nje unaweza enda na ukaweza kutumia akili zako.
In this group, once you join, you are not you again.
Na katika hiki kikundi unapojiunga, wewe sio yule wewe ambaye ulikuwa unajijua tena.
Then it's Jesus leading you.
Hapo sasa ni Kristo Yesu ndiye anakuongoza.
If you don't want to be led by Jesus, that's why I have given you another options.
Kama hutaki kuongozwa na Yesu, ndio maana tumekupatia mbinu nyingine tena.
Now it's a free will for you
Ya sasa, na ni huru kwako
to go anywhere you want to lead Jesus.
kuenda mahali popote ambapo utaenda kuongoza Yesu.
But here, whether you are an apostle here, or a bishop, or an evangelist, you must be led by Jesus.
Lakini hapa, uwe mtume mahali hapa ama uwe askofu, uwe mwinjilisti, lazima uongozwe na Yesu.
If you want to come here with your own understanding,
Kama unataka kuja hapa na kuelewa kwako, usijaribu kujiunga mahali hapa.
never attempt to join here. That is the first qualification.
Hiyo ndio jambo la kwanza ndio ukaweze kuhitimu.
That's why Jesus said, if you want to follow me, take up your cross and follow me every day.
Ndio maana Yesu alisema, ukitaka kunifuata, beba msalaba wako na unifuate usiku na mchana.
By denying your own understanding.
Kwa kukataa kuelewa kwako na akili zako.
That is the cross.
Huo ndio msalaba.
Be ready for everything.
Kuwa tayari kwa ajili ya kila kitu.
Even you know in this world, everything you are doing has got its cost.
Hata unajua katika hii dunia chochote ambacho unakifanya na iko na gharama yake.
I have seen in this world someone going to university.
Nimeona katika hii dunia mtu anaenda katika chuo kikuu,
People, they can sell land.
watu wanaweza uza mashamba,
People, they can sell all the animals
watu wanaweza uza wanyama wote na mifugo yote ya boma, ili wakaweze kuhakikisha huyu jamaa amesoma, ili akaweze kuhitimu katika chuo kikuu,
to support this person to go to university so that he can go and study the things of beauty.
ili akaweze kusomea mambo na urembo, ili akaweze kukwambia ya kwamba hii Hizi nyaya za hapa ya kwamba si nzuri, unafaa kuzichonga chonga,
To come and tell you, this eyelashes here, It is not good. You have to shape and get demonic ink
alafu utafute rangi ya kishetani na ukaweza kupaka.
and put it there. They sell land.
Wanauza shamba, wanauza mifugo
They sell cattle to support this foolish person
ili wakaweze kusaidia huyu mtu asome,
to go and add foolishness in his head.
akaweze kuongeza upumbavu kwa akili yake.
Have you seen that one?
Je, umeona kitu kama hiyo?
Selling a land to support stupidity.
Kuuza shamba ili wakaweze kufanya ujinga ikaweze kuendelea.
But if a pastor tells you, sell the land so that we can go and attack sinners,
Lakini mchungaji akikwambia ya kwamba uza shamba ili tukaweze kukabiliana na watenda dhambi, ili wakakuja katika nuru.
so that they can come to light. Now pastor is manipulating people.
Unasikia sasa huyu mchungaji ameanza kukonu watu, ni kora.
A pastor is now doing business in the church.
Huyu mchungaji ameanza kufanya biashara kanisani.
There are people that don't complain.
Hapo watu hawezi lalamika.
If your brother is going to be arrested
Kama ndugu yako anaenda kufungwa gerezani na wanakuambia
and they tell you, we need a cash bill of 1 million,
tunataka beli ya milioni 1, utasikia mtu akisema, akikimbia huku na huku, aende hata kuazima hata kwenye benki
you will see someone running up and down to borrow even in the banks so that he can come and release his brother.
ili aende kukopa aweze kusaidia ndugu yake.
If in the church we want to make something only for 20,000,
Kanisani tunataka kufanya tu kitu cha shilingi 20,000, inachukua muda wa mamiezi,
it takes months. But one person here, he can get 1 million
lakini mtu mmoja hapa anaweza pata shilingi milioni 1
to go and release a thief from jail.
aende atoe mwizi gerezani.
And here, we are joking.
Na hapa tunaleta mzaha, tunaleta mzaha.
We are joking, my brother. People that are serious with world matters.
Watu wako tayari kwa ajili ya mambo ya dunia na gharama zao zote, lakini inapokuja kwa Injili, mjadala inakuja, tukaweze kujadiliana.
And it is cause. But when it comes to gospel, then debate comes. Negotiation comes. My friend, you are not going to negotiate here.
Pendwa, hapa hatutaleta mjadala,
You are not going to negotiate here.
hatutajadiliana hapa.
If you find this gospel, it is not fit for you,
Ukiona hii Injili haitaingiana na wewe,
then find another place
basi ni sawa, tafuta mahali kwingine,
where that gospel will fit you.
mahali hiyo Injili yao itaingiana na wewe.
But if you come here, you are not negotiating with the government,
Lakini unapokuja hapa, wewe huwezi jadiliana na serikali
but you want to negotiate here with us.
na unataka kujadiliana na sisi.
My friend, I want to tell you, you are in a danger zone.
Rafiki yangu, nataka kukuambia uko mahali hatari sana, uko mahali hatari.
You are in a danger zone. I want to use the correct words so that anyone who is listening to this gospel might understand that these people that are there for Jesus.
Nataka kutumia maneno yanayofaa ili yeyote ambaye anasikiza hii Injili ili akaweze kuelewa kwamba hao watu wako tayari kwa sababu ya Kristo Yesu.
People cannot devote themselves to world matters
Watu hawezi jitolea kwa mambo ya dunia na wako tayari kukufa.
and ready to die. You have seen in the politics, in every election, everywhere worldwide,
Umeona kwa siasa ya kwamba katika wakati wa siasa kila mahali dunia mzima watu lazima wakufe
people, they die. And the government is there.
na serikali iko mahali pale.
But when it comes to gospel, manipulating.
Lakini inapokuja kwa Injili ni ukora, ni ukora tu, ya kwamba ni biashara, ni biashara.
Hey, business, business. I want to tell these people who are backing worldwide
Nataka kukuambia hao watu wa dunia
that hey, church is now business.
ya kwamba siku hizi kanisa ni biashara.
I want to tell you, church is Jesus himself.
Nataka kukuambia kanisa ni Kristo Yesu mwenyewe.
There is no way Jesus can become a business.
Hakuna jinsi Kristo Yesu atakuwa biashara.
Where you are going, you are going for the thieves.
Mahali unaenda uende unayoendenga wezi, lakini sasa kuja mahali panapofaa, mahali watu wanamtazamia Kristo Yesu peke yake na wako tayari kwa ajili ya gharama zake.
But now come to the right place where people that are focusing on Jesus and they are ready for his cause. We are ready to walk in fire.
Tuko tayari kutembea katikati ya moto.
We are ready to be jailed because of Jesus.
Tuko tayari kuingia gerezani kwa sababu ya Kristo Yesu.
We are ready to endanger our life because of Jesus.
Tuko tayari kuhatarisha maisha yetu kwa sababu ya Kristo Yesu.
Someone cannot endanger his life because of politics
Mtu hawezi hatarisha maisha yake kwa sababu ya siasa ama kwa sababu ya mpira,
or because of football or because of any training job.
kwa sababu ya gharama yote ya kazi yoyote ya dunia.
Someone is going to the forest
Mtu anaingia msituni,
to look for a snake.
anaenda kutafuta nyoka,
and remove this poison, that the person is endangering his life.
na kutoa ile sumu yake, huyo mtu anatayarisha maisha yake,
And no government is questioning that person.
na hakuna serikali yote ambayo inamfuata.
But when I stand on the street and start telling the army the truth,
Lakini ninapotoka nje na nikianza kuambia wanajeshi ukweli, kuambia makahaba ukweli, unasikia watu wanaanza kusema huyu mtu anatayarisha maisha yake.
telling the person the truth, then you see people saying, this guy is endangering his life. I want to go to the forest to look for a poison.
Mimi sijaenda msitu kutafuta sumu ya nyoka.
The person who is going to the forest to look for a poison,
Yule mtu ambaye anaingia msituni kwa sababu ya sumu ya nyoka,
the government is not looking for that person.
huyo mtu serikali hata haiwezi mfuatilia.
But the person who is focused on the gospel,
Lakini mtu ambaye amejitolea kwa sababu ya Injili,
that's the person the world wants to intimidate.
huyo ndio mtu ambayo serikali inataka kumuuzia uoga.
I want to tell you, that has been the tactics of the devil.
Nataka kukuambia hiyo imekuwa mbinu ya shetani.
People who are doing right, they are being condemned.
Watu wanaotenda haki wanakemewa,
They are being intimidated.
wanapewa, wanatishwa.
But the people who are doing wrong,
Lakini wale wanaotenda maovu, hawa watu ni waoga.
these people, they are being covered. And even some people, they can stand in their gap and represent them.
Na watu wengine wanaweza simama kwa niaba zao wakaweza kuwawakilisha.
Even you can understand that story of Jesus of Tongaren.
Hata unaweza elewa hii mambo ya Yesu wa Tongaren.
After he was arrested, what that guy was doing was foolish.
Wakati alishikwa, kile yule jamaa alikuwa anafanya ilikuwa ni pumbavu.
But you saw the way Wajackoyah and the other team,
Uliona jinsi Wajackoyah na kikundi chake walijitolea,
they stood in the gap of that guy
walisimama kwa niaba ya yule jamaa,
to ensure that that guy is safe.
wakahakikisha kwamba huyu jamaa ako salama.
My friend, I don't need Wajackoyah in my case here.
Mimi sihitaji Wajackoyah katika kesi yangu.
If Jesus who called me
Kama Yesu aliyeniita, kama hata simama na mimi, wewe niache.
is not going to stand with me, you just leave me. Don't come and tell me
Usikuje ukaniambia ya kwamba kuna wakili hapa ambaye anataka kukuwakilisha katika hii kesi.
there's a lawyer here who wants to stand in my gap. No. If there is a lawyer, maybe if it's going to be used like Gamaliel,
Kama kuna wakili, kama atatumika kama Gamalieli, lakini sio kwa kusimama na mimi.
but not to stand with me. This Gamaliel was one of the Pharisees.
Huyu Gamalieli alikuwa mmoja wa Mafarisayo.
And when the Pharisees started fighting the apostles,
Lakini wakati Mafarisayo walianza kukabiliana na mitume, huyu jamaa akaambia Mafarisayo, mimi ni mmoja wenu, lakini nataka kuhakikishia, nimekuwa nikifuatilia hiki kikundi.
this guy told his Pharisees, I'm one of you, but I want to assure you, I have been following this group. There are so many groups that have come up, but when their leader died, it dies there.
Kuna vikundi vingi vimetoka, lakini wakati mkubwa wao hukufa, kikundi huisha.
But these people, even their leader is not there.
Lakini hawa watu hata kiongozi wao hayuko,
But things that is becoming hot and hot.
lakini mambo yanazidi kuchemuka na kuchemuka zaidi.
And this guy assured the Pharisees,
Na huyu mtu akahakikishia Mafarisayo ya kwamba hii ndio kikundi cha Mungu, na akawaambia
this is a group of God. And he told them, there is no one on earth here
hakuna mtu hapa chini ya jua ama kiumbe chochote huko juu mbinguni
or any creature in heaven that can be against God
ambaye inaweza kuja kinyume na Mungu na ikaweze kufaulu.
and succeed. And the Pharisees, they were ashamed.
Na Mafarisayo wakaaibishwa na wakasema,
And they said, now to wipe up this shame,
ili tukaweza kufunika na kupanguza hii aibu yote,
let us call these apostles.
waje tuite hawa mitume tukaweze kwa panguza, alafu na tuwaambie ili wasiweze kuendelea na kuhubiri,
We wipe them, and then we tell them not to continue preaching in order to cover our shame.
ili tukaweze kufunika aibu yetu.
You understand that one?
Umeelewa hii?
And then they called the apostles, and they caned them thoroughly.
Alafu wakaita mitume na wakawachapa zaidi,
And Peter started dancing in front of them.
na Petero akaanza kucheza mbele zao akisema ya kwamba niko na furaha sana kwa sababu ya hiki kiboko, kwa sababu ya Kristo Yesu.
Say, I'm very much for this case because of Jesus. But the gospel must continue.
Lakini injili lazima iendelee.
That was Peter.
Huyo alikuwa Petero, lakini leo hapa
But now here, we are with Steve and Justus.
tuko na Steve na Justus, na tuko zaidi ya Petero na kuambia
And we are more than Peter, I'm telling you. We are more than Peter. The government must know this one.
tuko zaidi ya Petero na serikali lazima ielewe.
Oh, Peter said, I'm very happy for this case.
Petero alisema ya kwamba niko na furaha sana kwa sababu ya hizi mijeledi.
If it is because of Jesus, I'm very much happy.
Kama ni kwa sababu ya Kristo Yesu, niko na furaha zaidi.
But the gospel must.
Lakini injili lazima.
Peter underlined the word. Peter underlined the word.
Petero akalainisha lazima.
The word must.
Neno lazima.
Gospel must continue.
Lazima injili lazima iendelee.
Do you believe now there are people who are more than Peter here?
Je, unaamini sasa ya kwamba kuna watu zaidi ya Petero hapa?
There are people who are more than Saul here.
Kuna watu zaidi ya Paulo hapa.
Praise God. There are the people who are more than Elijah here.
Bwana asifiwe. Kuna watu zaidi ya Eliya hapa.
The gospel must continue.
Injili lazima iendelee.
Now, the cost of the gospel,
Kwa hivyo gharama ya injili lazima tukubali.
we must accept. If it is to stand on thorns,
Kama ni kusimama juu ya miba, tuko tayari.
we are ready. If it is to drink poison, we are ready.
Kama ni kukunywa sumu, tuko tayari.
As long as it is the gospel.
Bora ni injili.
The way the training of the army, it is tough.
Jinsi masomo ya wanajeshi ni ngumu.
My friend, I want you to go and look for that training.
Nataka ukaweze kufuatilia hiyo training ya wanajeshi.
And it is only for 3 or 6 months.
Na ni kitu ya miezi 3 ama 6.
People have qualified.
Na mtu amehitimu.
3 or
Miezi 3 ama 6.
is ready to face the terrorist.
Ako tayari kukabiliana na vikundi haramu.
You are in salvation for 5 years.
Wewe uko kwa wokovu miaka 5.
You still need a pastor to pray for you.
Bado nataka mchungaji akuombee.
It cannot happen here.
Haiwezi fanyika.
You are in salvation 3 years.
Uko kwa wokovu miaka 3.
You still need people to come and tell you
Unahitaji watu wakakuja kukuambia kwamba kile Mungu anasema.
what God is saying. You depend on the people more than God himself.
Unategemea binadamu zaidi ya Mungu mwenyewe.
It cannot happen here.
Haitafanyika hapa.
Now, as I finalize my message, anyone who is in this group,
Kwa hivyo ninapomaliza ujumbe wangu, yeyote ambaye ako katika hiki kikundi, elewa hii,
mark this one. We are not going to teach you everything.
hatutakufundisha kila kitu.
Whatever we are going to teach you,
Kile ambacho tunaenda kukufundisha
it might be 1%.
huenda itakuwa 1%, lakini yale 99 lazima ufundishwe na Kristo Yesu.
But the rest, you must be taught by Jesus himself. We are not going to be a group where pastor is our God.
Hatutakuwa na kikundi ambaye mchungaji ndiye Mungu wetu.
Everything pastor.
Kila kitu ni mchungaji.
That one is not going to be in this group.
Hiyo haitafanyika mahali hapa.
If you join here and you want the pastor to be your God,
Ukijiunga mahali hapa na unataka mchungaji awe Mungu wako, rafiki yangu, usijaribu.
my friend, don't attempt. Here we want you when you join here, because you are only maybe meeting on Sunday or one of these days in worship.
Tunataka unapojiunga mahali hapa, kwa sababu tunakutana pengine mara moja Jumapili ama siku moja katikati ya wiki, siku ambazo zimebaki, wewe uko na Mungu.
The rest of the days, you are with God. God is telling you about this group.
Mungu anakuelekeza kuhusu hii kikundi.
If you want us to tell you everything about this group,
Ukitaka tukueleza kila kitu kuhusu kikundi,
my friend, it is not possible.
mpendwa, haitawezekana.
This group is God himself.
Hiki kikundi ni Mungu mwenyewe.
We cannot tell you everything about God.
Hatuwezi kukueleza kila kitu kuhusu Mungu, lakini Mungu mwenyewe
But God himself will tell you everything about him.
atakueleza kila kitu kumuhusu.
And that is our calling here.
Na huo ndio mwito wetu mahali hapa.
We don't want to raise people who are lazy in worshiping God.
Hatutaki kuinua kikundi watu ambao ni wazembe kwa kuabudu Mungu.
Every Sunday, Pastor, tell me about my marriage.
Kila Jumapili Mungu, mchungaji anakueleza kuhusu ndoa yake, ya kwamba niambie kuhusu biashara yangu.
Tell me about my business. That one is not here.
Hiyo itafanyika hapa.
Even if you are a prophet and you come that way,
Hata kama wewe ni nabii na umekuja kwa hii njia, tutakutia korokoroni.
we are going to arrest you. We are not going to take you to the police station,
Hatutakupeleka katika police station, lakini tuko na gereza yetu, na hiyo gereza iko hapo,
but we have our own jail. And that jail now, it is there. And we have already started arresting fake pastors.
na tumeanza kuhukumu wale wachungaji ovyo na waongo.
If you are going to find someone misleading the people of Jesus,
Ukiona watu wanapoteza watu kwa sababu ya Yesu,
now we are going to arrest these people
huyo mtu tutamhukumu
and put them in our own jail
na tutamweka katika gereza yetu ili injili ikaweze kuendelea.
so that the gospel must continue. So we want the people who are here,
Kwa hivyo tunataka watu ambao wako mahali hapa,
God to be speaking to them more than a human being.
Mungu akaweza kunena nao zaidi ya binadamu.
But if you are here, everything you want the pastor, everything you want us to announce in the church, we are going this way.
Lakini kama uko hapa, kila kitu unahitaji tu mchungaji, kila kitu unataka tutangaze kanisani ya kwamba tunaenda hivi, rafiki yangu, haitafanyika hapa.
My friend, it is not here. Here we want the people who are going to be revealed by God
Hapa tunataka watu ambao watakuwa wanafunuliwa mambo na Mungu ili tukaweze kuelewa maana hiki kikundi
to understand what is this group and start following its cost.
na wakaweze kuifuata na gharama zake.
And if you are not ready for the cost of this group,
Na kama hauko tayari kwa ajili ya gharama ya hiki kikundi, Jamani, nimekuambia kuna vikundi vingi.
that's why I've told There are so many groups. Even you can join the funeral groups
Unaweza hata ingia kwa vikundi vya matanga na mazishi,
waiting for you to die.
Ungoje siku yako ya kufa wakuja kuzike, wakupatie gari na jeneza kukuzika na wakupeleke nyumbani kwenu uzikwe.
They give you a coffin and a car and they take you to your home. That one is not our teaching.
Hiyo sio mafundisho yetu hapa.
Our teaching is this one.
Mafundisho yetu ni hii:
In the case one of us dies,
mtu mmoja wetu akiaga, mahali umekufia, hapo ndio mahali utazikwa.
where you have died is where you are going to be buried. There is no way we are going to take you at your home.
Hakuna jinsi tutakupeleka kwenu.
We cannot carry the bones and the flesh, taking it far.
Hatuwezi beba nyama ambayo imeoza na mifupa tukisafirisha.
And nearby there is a place we can put you inside.
Na hapo karibu kuna mahali pa kukuzika.
That is our teaching.
Hiyo ni mafundisho yetu.
If it is difficult, join those groups that are collecting money
Kama ni ngumu, wewe jiunge na vikundi vya kusanya pesa na ukuwe tayari kukufa.
and be ready to die. When your children they die, don't come and tell us here, "Pastor, pray to prevent death in my home."
Wakati watoto wako wanakufa, usikuje kutuambia hapa ya kwamba pastor, omba ili uzuie kifo kwangu.
I will ask you, the money you are putting in that sack of a funeral,
Nitakuuliza, ile pesa ambayo unawekeza mahali pale kwa sababu ya matanga na mazishi, kazi yake ni gani mahali pale?
what is its use? That is the use of that money.
Hiyo ndio kazi ya hiyo fedha.
So when your child dies, don't cry.
Kwa hivyo mtoto wako akikufa, usilie, usiseme kwamba mambo imeharibika.
Say things have been simplified. Why do you cry?
Mbona unalia?
And you're already saving for that person to die.
Na tayari umeshawekeza kwa ajili ya huyo mtu kukufa.
May God bless you.
Mungu awabariki. Amen.